Mamelodi inasajili wachezaji bora zaidi kuliko Simba. Kwa mfano, Simba na Yanga, wachezaji ambao wanafanya vizuri ni wachezaji ambao ukiwasikiliza huko walikotoka, hakuna hata mmoja alikuwa anatajwa kujiunga na Mamelodi Sundowns. Pacome, Maxi, Jean Charles, Steven Mukwala, Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza ni wachezaji ambao yani hata kwenye short list ya wachezaji 20 huwezi kuwakuta kwenye list za wa Mamelodi, huwezi kuwakuta kwenye hiyo list kwamba na wachezaji ambao wanatakiwa kusajiliwa na Mamelodi. Yaani kwenye list ya wachezaji 20 wa Mamelodi huwezi kukuta hao majina. Umeona eh? Manake Simba Yanga zinasajili wachezaji ambao ni average player ukilinganisha na Mamelodi Sundowns, Al Ahly, ES Tunis. Umeelewa? Ni timu zinasajili wachezaji ambao wana daraja la juu zaidi. Wengi wao ambao wanakuja Simba na Yanga ni wale madaraja ya chini ambao mchezaji akishindwa Al Ahly anaweza kuja Simba akacheza, akishindwa Mamelodi anaweza kuja Simba akacheza kwenye kikosi cha kwanza vizuri. Kwa hiyo lakini pia ile ni ligi wala anatoka ligi ya South Africa, ligi ambayo competition yake ni kubwa. Kwa mfano tunaona kwetu leo anacheza Super Sport, anacheza na Mazulu. Intensity yake ni intensity ambayo unaipata kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo hapa. Intensity ambayo unaipata kwenye mechi kati ya labda Kaizer Chiefs na Orlando Pirates ni intensity ambayo huwezi kuikuta Simba na Yanga. Kwa hiyo level ya ushindani pia kwenye hizi ligi zinatofautiana. Level ya ushindani ambayo iko Simba na Yanga ni kubwa, ni ndogo kuliko level ya ushindani ambayo iko kwenye ligi ya South Africa. Kwa hiyo mchezaji ambaye anafeli South Africa kuja hapa na kufanya vizuri ni jambo la kawaida. Kwa mfano, Mkude amewahi kwenda kufanya majaribio zaidi ya mara tatu wakati anacheza Simba. Akwenda South Africa kule hajawahi kupata. Lakini Simba ni mchezaji muhimu. Mrisho Ngassa kwenye ubora wake wote amewahi kwenda South Africa kufanya majaribio zaidi ya mara tatu, alikosa. Mara ya nne ndo alipata kwenye kikosi cha Bidvest Wits, ndio anakuja kupata. Nako pia kudumu, acheza msimu mmoja akaondoka. Maana na ukija Yanga alikuwa mchezaji muhimu. Kwa hiyo ligi ya South Africa ni ligi bora sana tofauti na ligi ya Tanzania. Na ndio maana mchezaji anaweza kuwa sio mchezaji bora Mamelodi, lakini akaja Simba akafanya vizuri. Azikawa sio mchezaji mzuri sana pale South Africa, lakini akaja huku akafanya vizuri. Umeelewa? Kwa sababu ya level ya ushindani ambayo iko South Africa na level ya ushindani ambayo iko kwenye ardhi, kwenye mpira wa Tanzania.
Kwa fupi ni kwamba asiposumbuliwa na majeraha au mchezaji, basi moja kwa moja Simba ameramba dume.
Yes, yani asiposumbua majeraha mara kwa mara ni mchezaji ambaye ni rahisi sana kufanya vizuri kwenye kikosi cha Simba. Lakini kama atakuwa na hiyo changamoto ya majeraha ya hapa na pale, inaweza kuathiri kwa namna moja ama nyingine.
Tukiachana na usajili, hapo jana wamemtambulisha mchezaji, lakini pia tumeona jezi za Simba ambazo mchezaji alikuwa amevaa. Vipi kwa ule uzi ambao umetambulishwa kwa msimu kadhaa ambao Simba alikuwa akizalisha jezi, na huu uzi ambao sio uzi rasmi wa mashindano au wa msimu, ni uzi wa pre-season. Wewe umeuonaje?
Jezi siwezi kusema ni jezi bora, ila ni jezi nzuri. Jezi inavutia, lakini sijui kama ni bora ama sio bora. Unajua kuna tofauti ya ubora na uzuri. Ubora ni material yaliyotumika. Sijaishika ile jezi, kwa hiyo sijui ubora material yaliyotumika ni ubora kwa kiwango gani. Lakini uzuri kwa muonekano ni nzuri, lakini kidogo nina malalamiko yangu kwenye ile jezi.
Kwamba
Malalamiko yangu kwenye ile jezi ni kwamba Jayrutty ndo msambazaji wa vifaa vya Simba, ndo ameingia contract na klabu ya Simba. Lakini kwenye ile jezi hajapewa visibility kubwa.
kuonekana mara nyingi.
Wakati yeye ndo ambaye ana own ile dili la Simba. Kwa nini nasema hajapewa visibility kubwa? Hajapewa visibility kubwa kwa sababu ukitazama ile jezi kwenye bega hapa ndo Jayrutty yupo. Like kwenye mkono mmoja. Kwenye mkono mwingine kwenye bega hili hili amekaa Diadora. Kwenye jezi hapa amekaa Diadora. Hapa amekaa Mokola. Hapa nembo ya klabu ya Simba. Hapa nyuma, hapa juu kabisa kuna Diadora nyuma ya jezi, halafu chini yake kuna nini? Kuna ile chapa ya Mokola. Maana yake kwenye jezi nzima Jayrutty amepata visibility kwenye eneo moja tu dogo la wapi? La begani. Kwingine kote amekaa Diadora na Mokola. Maana yake ameshindwa kupata visibility kubwa kwa sababu gani? Wakati yeye ndo amenunua, amesaini ule mkataba wa pesa nyingi, au yeye ni mtu kati? Ndio maswali ambayo najiuliza.
Huenda yeye mtukati.
Kama ni mtu kati, Basi hata kupata hiyo visibility hapa ashukuru. Lakini yeye kama ndo mwenye owner ya hii deal, yeye ndo ametengeneza mtu, ameomba mtu aje amsupport, basi hajajitendea haki, kwa sababu visibility kwenye ile jezi kwake ni ndogo kuliko visibility ambayo ameipata Diadora. Diadora amepata visibility kubwa kuliko nani? Kuliko Jayrutty. Lakini pia Mokola amepata visibility kubwa kuliko Jayrutty. Nadhani hayo ni makosa ya uchapishaji labda, au ni makubaliano maalum ambayo wamekubaliana pengine.
Lakini hii si jezi official.
Hasa jezi ya mazoezi pia ni jezi official, si inatumiwa na timu.
Ya, bado ya msimu wenyewe sasa.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja kwa wenzetu. Unaweza kukuta timu ikaa kwenye jezi za mazoezi na mdhamini mwingine, alafu jezi za ligi zikawa na mdhamini mwingine. Lakini kwetu mdhamini akiingia anaingia jumla jumla.
Okay.
Yaani anaingia huyo huyo kwenye jezi za mazoezi, huyo huyo kwenye jezi za nini, za mashindano na kila kitu. Sasa huyu kwenye jezi ya mazoezi kwa nini hajapata visibility kubwa? Okay, tuseme baba ni jezi hiyo moja. Kwa nini hajapata visibility moja wakati ndo amepata visibility ndogo wakati ndo jezi ya kwanza kutambulishwa tangu yeye amekuwa mwekezaji?
Ukiachana na issue ya jezi, kikosi kimekwea pipa leo kuelekea kwenye kambi ya pre-season mapema kabisa. Hii inaashiria nini katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Simba kwenda pre-season mapema ni sehemu ya kufanya maandalizi yao mapema. Msimu uliopita walikosa ubingwa, kwa hiyo wanahitaji msimu wapate ubingwa. Sasa watapataje ubingwa? Lazima wakafanye maandalizi mapema ya pre-season vizuri, wajifue vizuri. Na moja changamoto ambayo Fadlu Davids alilalamikia msimu uliopita ni pamoja na kukosa zile wiki 6 maalum kwa ajili ya maandalizi ya msimu. Alipata nadhani ilikuwa ni wiki 4. Lakini ukipiga mahesabu kuanzia leo mpaka siku ambayo tunatarajia ligi kurejea, maanake mpaka siku ya tamasha la Simba Day atakuwa amekamilisha wiki 6. Hizo wiki 6 zinamtosha kabisa kukamilisha ile proper pre-season. Maana atakuwa amepata proper pre-season. Ina maana anavorudi hakuna kulialia tena wala kutiatia huruma. Anatakiwa kuja na timu iwe inashinda na inacheza mpira mzuri. Lakini kama ataenda kule pre-season na atarudi bado ataendelea kulialia, timu icheze mpira mzuri, kutakuwa na kila sababu za kumlaumu kwa sababu amepata muda mrefu wa kutosha kufanya maandalizi. Kwa hiyo Simba ipata maandalizi mazuri kwa sababu wanataka kufanya vizuri. Wasipofanya vizuri tutaanza kuwa question hapa kwamba mlienda pre-season mapema kufanya nini? Kama hamjaweza kufanya maandalizi ambayo yanaweza kuwapa mafanikio ya kushinda mataji, ndio kitu ambacho tunasubiri kuja kukifanyaje? Kukiangalia pale ambapo msimu utafanyaje? Utamalizika. Lakini all in all ukiangalia kuwahi kwenda pre-season mapema, hicho ni kitu ambacho kinawasaidia wao kufanya maandalizi mazuri ambayo yanaweza kuwafanya wao waweze kwenda kufanya vizuri kwa msimu ujao.
Bwana, sakata la Feitoto ni kama bado mbichi huko mtandaoni. Lakini pia nimeona na wewe unazidi kuhanikiza kwamba
Faisal mchezaji wa Simba bwana. Faisal mchezaji wa Simba. Faisal amesha saini mkataba na klabu ya Simba. Kuna tu vitu vidogo tu vinatakiwa kusikilizwa. Na uzuri umeniuliza hilo swali, ngoja niweke kijambo moja sawa. Nimeona kuna Zaka za kazi juzi alifanya interview na moja ya chombo cha habari akasema si kuna bilioni 1 Yanga anatakiwa kupewa, si nini.
ambao Yanga inabidi wapewe. Lakini pia mahojiano ya awali alishakataga kwamba hamna hicho kipengele.
Sasa kuna kitu kimoja watu waelewe tu, tuwasaidie watazamaji wenu. Kuna tofauti ya mchezaji kuuzwa na mchezaji kuvunja mkataba. Ni vitu viwili tofauti. Mchezaji akitumia kipengele cha kuvunja mkataba akavunja mkataba wake, automatically inafuta vipengele vyote vilivyo kwenye mkataba. Kwa mfano, Faisal anatakiwa akiuzwa Yanga apate bilioni 1
Yeah.
kama atauzwa hapa Tanzania. Kama atauzwa nje anatakiwa apate 25%. Lakini Faisal akinunua sehemu ya mkataba wake uliobakia, Yanga hawana uwezo wa kupata bilioni 1 hata kama huyo Faisal ataenda kusaini Simba, kwa sababu kanunua mkataba wake, maana yake anakuwa free agent. Sasa akiwa free agent ni yeye anaamua aende kucheza mpira ama asicheze mpira. Kwa hiyo pesa hawezi kulipwa tena Yanga.
Okay.
Lakini ikitokea Azam imemuuza, inabidi Yanga apate pesa yake.
Ndio ambayo anaisema Zaka.
Ndio yeye anaisema Zaka.
Lakini ikitokea mchezaji hajauzwa amevunja mkataba, hiyo pesa haitolewi na mtu yoyote, inakuwa Yanga sasa wao wanabaki patupu. Azam watapata kwa sababu kwenye mkataba kuna ile kitu kinaitwa kuna buy out clause. Ina maana ambayo imewekwa pale kwamba baba bwana wewe kama unataka kuondoka Azam, ukitaka kuondoka Azam utakiwa ulipe labda dola 100,000. Unalipa dola 100,000 unaondoka. Unakuwa mchezaji huru. Hiyo amefanya Prince Dube. Hiyo amefanya Israel Patrick Mwenda, ametoka kusaini mkataba na Simba, lakini baadaye akaona hapa hapana, ngoja niondoke. Akaenda akalipa ile hela ya watu iliyoandikwa kwenye mkataba, akailipa akaondoka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Sasa Faisal, kwa taarifa ambayo mimi niko nazo ni kwamba Faisal sio kwamba atauzwa.
Sio kwamba
Faisal sio kwamba atauzwa.
hawafanyi biashara
Ila watanunua, Faisal ataenda kununua mkataba wake uliobakia kwa mwaka mmoja ndani ya Azam FC ili atoe kama mchezaji huru.
ili atoke kama mchezaji.
Akitoka mchezaji huru anaenda zake Simba, maisha yanaendelea.
Kwa dili la Feitoto kutua pale katika kikosi cha Simba ni kama asilimia ngapi?
Kwangu mimi nakupa 80%, na lisipokamilika uje hapa tuhojiane.
Kwamba
Lisipokamilika uje hapa tuhojiane.
msimu huu tunamuona katika uzi wa mwekundu na
Msimu huu atakuwa amevaa nyekundu na nyeupe na 80%.
80%.
Amesha saini mkataba kiuzuri, ni kwamba amesha saini mkataba, bado kuingiziwa tu pesa yake, ambayo hiyo sasa inabidi iingizwe ili aka finalize kule mambo yaende sawa.
Unaiona wapi Simba ambayo ina Feitoto ndani yake?
Itakuwa ni Simba hatari. Kuna Faisal, Jonathan Sowah, Jean Charles Ahoua. We, sijui itakuwaje. Sijui itakuwaje.
Itakuwa tishio
Lakini wapinzani wa Simba inabidi wajiandae.
wapinzani.
Wa Simba inabidi wajiandae vizuri kwa sababu huo moto sio wa kitoto. Yaani watapelekewa moto vibaya mno. Mimi nakwambia, subirini mtaona msimu ujao.
Kwamba
Mtaona tu moto wa Simba.
lakini wengi wanasemaga bwana, kwenye comment wanasema Ngereza, wewe umekuwa ukisema Simba atapata ubingwa, Simba atawaburuza, lakini mwisho wa msimu haiwi hivyo.
Sasa tunazungumza, lakini Simba anaishia nafasi ya ngapi? Kwa mfano msimu uliopita Simba imeshindwa kutoa ubingwa kwa tofauti ya alama 4. Si ndio eh? Lakini mimi kwangu kuwatabiria Simba ubingwa nilikuwa niko sahihi. Ila Simba wamepoteza ubingwa kwa makosa yao wenyewe.
Kwamba kwa makosa yao.
Lakini kwa kosa yao mimi niliona walikuwa na deserve kuwa mabingwa. Asingepoteza mechi mbili zake na Yanga, Simba angekuwa wapi? Angekuwa bingwa.
Angekuwa bingwa. Na mechi dhidi ya Azam pia sare.
Sare. Simba kuna mechi ambazo ametoka sare kizembe, mechi dhidi ya Azam, mechi ya Coast dhidi ya Coast, dhidi ya Fountain Gate. Sasa unataka nini? Wewe unafanya makosa ya kizembe zembe, unaruhusu magoli kizembe zembe, utakupata ubingwa? Huwezi. Lakini walikuwa na kikosi ambacho kinaonekana kabisa hiki kikosi kinaenda kutoa ubingwa.
Asilimia kubwa za usajili wa Yanga tumeona, lakini pia asilimia kubwa za usajili wa Simba wewe umekuwa ukitupa. Ukilinganisha hizi timu mbili usajili wao, vipi msimu huu nani ambaye unampa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa?
Simba itakuwa timu nzuri, lakini Yanga na bado nawapa nafasi. Nadhani Yanga anawapa asilimia 40.
Yanga.
Anawapa asilimia 40 za kutoa ubingwa. Simba anawapa asilimia 30 za kutoa ubingwa. Azam nawapa asilimia 15. Singida asilimia 25, no. Zero ifike 100. Singida nawapa asilimia 20, Azam 15. Singida 25. Azam 15.
Lakini unamuona Yanga kabisa akitetea ubingwa
Yanga asilimia 40 anaenda kubeba taji hili.
kwenye mashindano ya kimataifa huko ambako tuna
Kimataifa kule Simba kama kawaida atagonga nusu, atagonga no robo finali. Yanga pia ataishia robo finali. Sioni kama wanaweza kuvuka hapo.
hamna anayetoboa
Sioni kama wanaweza kuvuka. Bado usajili wao kuungaunga.
bado.
Usajili wao kuungaunga kwamba kwenye shirikisho wanaweza kufika finali hata. Lakini kwa klabu bingwa robo finali wamejitahidi sana, hapo ndo mwisho.
Ukiachana na hayo majina ambayo yanaimbwa, vipi wewe ambao yapo mezani kwako ambao unaona pale Simba wanawania wachezaji gani ambao unaona deal done?
Neo Maema ni mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa sana hapo. Na ni mchezaji ambaye of course kuna mtu aliniambia atanipa taarifa nzuri baadaye kwamba atakuwa amesha finalize ama vipi, lakini ni mchezaji ambaye anatajwa sana kwamba anaweza kujiunga na klabu ya Simba. Ni mchezaji ambaye anatajwa sana yeye kwamba anaweza kujiunga na klabu ya Simba.
Tumalizie na hili sakata la Sowah. Kuna tetesi ambazo wengine wanasema mchezaji katolewa bure, lakini pia wanasema makubaliano ya pande zote mbili.
Mchezaji wa bure. Sasa mimi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unajua, kwanza kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba Singida Black Stars wamefungiwa kufanya usajili.
Singida.
Black Stars wamefungiwa kufanya usajili. Sasa hiyo pesa ya Jonathan Sowah kweli haitaenda Singida, lakini itatolewa na Simba, itaenda kulipa deni FIFA.
Yaani pesa ya Jonathan Sowah inaenda kulipa deni FIFA.
Kwa taarifa ambazo niko nazo.
Kwa hii biashara imefanyika ili kuweza kuokoa jahazi.
Kuiokoa Singida iweze kusajili. Mpaka sasa hivi Singida ina wachezaji, imeshawapa mikataba, lakini haiwezi kuingiza kwenye system kwa sababu imefungiwa kusajili.
Usajili.
Kwa hiyo mpaka walipe deni.
Wanadaiwa.
Wakilipa deni ndo watafunguliwa kusajili. Kwa taarifa ambazo niko nazo.
Upo nazo. Lakini sio kweli kwamba Sowah ameenda bure kule Simba.
Hapana, hajaenda bure. Hajaenda bure kwa kiwango hicho. Singida wao hawajapokea tu hela. Lakini pesa wataipokea kwenye mlango mwingine. Ni kama zile hela za Yanga na TFF. Kwamba bwana wewe unatudai, hebu maliza juu kwa juu huko. Kata lako juu kwa juu ubaki tupe. Kama unatudai bado tutalipa. Ndio kama kwamba wale wanadaiwa na FIFA. Kwa hiyo Simba hiyo pesa watailipa, lakini itaenda kulipa deni la Yanga, deni la Singida Black Stars ambalo wanadaiwa.
Lakini kwenye zinapokuja hizi tetesi za kwamba mchezaji katolewa bure, inaleta taswira gani kwenye ligi yetu?
Kwa sababu pia mara nyingi sisi kwenye mpira wetu, ndio maana tunasema mpira wetu kivyetu vyetu. Yaani ni kukoseana heshima.
Kwamba
Hamwezi mkapeana wachezaji wa bure.
Singida wamekosea Simba.
Yaani kukoseana, yani zote zinakoseana heshima. Si unaona Simba naye amekubali kwamba amechukua mchezaji bure.
Nao wamekubali official statement.
Simemsikia Ahmed Ally, simemsikia Ahmed Ally akiongea nadhani kwa jana, nadhani kwenye vyombo akiongea anaongea na waandishi wa habari. Wametupa bure, lakini pia mbona nyuma mwiko nao walipewa bure. Walimpewa Faisal bure. Nilisikia kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kukosa tu ule uweledi, lakini wachezaji watu hawapaswi kupeana wachezaji bure. Kama mnaweza kupeana wachezaji bure, manake pia mnaweza kupanga matokeo.
Kama mnaweza
Kupeana wachezaji bure manake mnaweza pia kupanga matokeo. Sasa tunapaswa kudhibiti ili lisitokee.
lisitokee tena.
Yaani hatupaswi kuruhusu watu wapeane wachezaji bure, kwa sababu kama wanaweza kupeana wachezaji bure, wanaweza pia kupeana matokeo bure.
Hii ni hatari kwa ligi.
Nini hatari kwenye mpira wetu? Inabidi itazamwe kwa jicho la tatu. Ndio maana mimi mara nyingi nasema, yani kuchunguza rushwa kwenye mpira wetu ni kitu kirahisi, ni kitu ambacho kinawezekana.
Kuchunguza rushwa
Kwenye mpira wetu ni kitu kirahisi, ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu vipo viashiria vingi vinaonekana kwamba hawa watu wanashiriki kwenye upangaji wa matokeo kwa sababu ya kauli ndogo ndogo, lakini pia kuna viashiria vinaonekana onekana.
kwa matokeo.
Kwa hiyo ukijipanga kuchunguza vizuri, hiyo inaweza kukufanya wewe kuwa unaweza kujua kuna kitu kiko ndani yake.
Kwa Sowah hapo unaona moja kwa moja akienda kuisaidia Simba.
Yeah, of course Sowah ni mshambuliaji mzuri, kwa hiyo ana uwezo wa kwenda kufanya vizuri kwenye klabu ya Simba, wala hilo halina shaka. Hofu yangu ni nidhamu yake tu, sio mchezaji mwenye nidhamu nzuri, lakini ni mshambuliaji mwenye uwezo mzuri wa kufunga magoli.
Lakini semaji anasema amepita pale kina Bernard, kina Mkude, wote hao waliweza.
Ndio wamepita, ndio kweli, lakini sio kila siku ni Jumamosi. Sio kila kitu siku.